Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV? Naitwa Rashid Lusambo Brino. Leo mpenzi mtazamaji, nitakuletea kitu ambacho kinaitwa tufanye usafi. Na kwenye tufanye usafi, mpenzi mtazamaji, kuna hali fulani ambayo ilitokea siku ya jana. Polisi ilikamata vitu vya watu na watu wenyewe kupeleka sehemu husika, na watu waliokwenda kule kwenda kuvigomboa. Ni kutokana na kauli ya meya wa jiji kusema kwamba bioski ambavyo viko kando kando ya barabara namba 5 vitolewe. Kwa hiyo wafanyabiashara ambao wanachuruza karibu na barabara, yani kando kando na barabara namba 5 ya hapa, watolewe, watafute sehemu nyingine ya kuweka ili katika ya kutengeneza mji wa Baraka uwe vile. Mengi na zaidi, mpenzi mtazamaji, tukutane na wakaaji wa Baraka ili tupate kusikia maoni yao kuhusu swala la meya kusema kwamba vioski ambavyo viko kando kando ya barabara namba 5 viondolewe na kutafuta sehemu nyingine ya kwenda. Walivyoweka masikio nguvu, vitu vilichukuliwa kwa nguvu na kwenda kupelekwa sehemu husika. Mengi na zaidi, kutana nami kwenye kipindi hichi ili upate kuelewa nini kinachoendelea. Nyuma ya kamera niko naye Elfas Kibenge.
Mie naitwa Juma Kichemba, jina maarufu Jimmy Lebon. Mimi kama vile mwenyekiti wa Association des Revendeurs de Cartes d'Appel de Fizi ambayo inasimamia hawa vijana wa kutuma pesa na wa kuuzisha vocha. Mie nilikuwa nataka kuongelea paraporo na maswali ya jiji letu la Baraka. Tumepatwa na mshtuko siku za kubakia hapa, maswali ya kuenda wanabomoa bomoa mavioske na ingine kunyangua nyangua. Hilo jambo linatuhuzunisha sana, na tunaweza kulomba mbele ya serikali yeye sawa vile baba atulize kwanza hali kama na hiyo, aende na vitu polepole pole, kwa sababu hiyo mavioske vingine ni vitu ambavyo vinasaidia wananchi, kuko ambao wanasomesha watoto chakula cha kila siku, na hivi hivyo inasaidia kwa kupeleka jiji letu mbele juu mafanikio ile mavioski inajenga jiji letu la Baraka, na vile wanachangia kwa kujenga jiji letu la Baraka.
Labda hiyo hali kutusema waanze kubomoa, aliwataarifu mara ngapi au miezi mingapi baada ya waanze kuja kuingia mtere na watu kubomoa vioski, kubomoa manyumba, na kuna vingine wako wanaacha pia, sijui kuna kaoneo ndani yake au ndo labda wanaenda zamu kwa zamu.
Walitaarifu kama safari moja au safari mbili hivyo, lakini ilikuwa vigumu watu kuondoa vioski yao wewe peke iko sawa vile mtu yeye peke anaua mtoto wake juu fasi ambao unapata angalau hawezi kubomoa hiyo fasi kiurahisi rahisi. Na wakati waliamua kufanya jambo na hilo, hatuwezi kusema ni kaoneo, wao peke njoo wanajua hii watoe hii waache, njoo kazi ambao waniitumika kwa sasa hadi leo.
Unavyozoea Baraka, unafikiria kweli itatengamana jiji kuwa vizuri, usafi utakuwa? Kwa sababu tukiangalia barabarani kuna hali ya sintofahamu, uchafu umezagazagaa nini, ila wameamua waanze na nyie ambao mna vioski na mambo mengine.
Najua hilo haijatosha, haitachangia kwa kutengeneza jiji letu la Baraka, kwa sababu hali kama na hiyo ya mavioske na mamnyamvule iko fasi zote katika jiji zingine za Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ziko. Tukienda pale Uvira, Bukavu, Goma, kote iko. Kwa tukiingia hata pale Goma manyumba ya mambao inayala kwa wingi pale. Kwa hiyo hali kama na hiyo haiwezi kusema njoo inarudisha jiji letu la Baraka nyuma. Hiyo hali haiwezi changia kabisa, ni hali ya uonevu tu na kukosa kujua jambo la kufanya mapema, wanaenda wanakimbilia majambo ingine ingine.
Ulikuwa unawaza njia ipi ifanyike, kwa sababu serikali imeshatoa, imeshaamua. Wewe ulikuwa unawaza kipi kifanyike zaidi kama maoni, wewe mkaji wa Baraka?
Maoni yangu ni waende na vitu kwa utaratibu, waende na vitu kwa utaratibu wa kuarifu wananchi wao, waende na vitu kwa utaratibu juu ile makazi nayo inasaidia wa vijana, inawaepusha kufanya kazi zingine, kazi za ubandia, kazi zingine haramu, kwa sababu ile makazi yao. Alafu wakiondoa haraka haraka hivi wanaweza peleka vijana munjia mubaya. Waende na vitu kwa utaratibu kwa kuarifu polepole, na vijana wenyewe wataona wakati kazi wanaitumika, wataona hapa sasa jiji linaendelea, napashwa nitoe nyumba yangu mchafu mbele ya barabara.
Wanabomoa, wanatuambia kama wanabomoa kwa sababu ya kujenga barabara, watatengeneza barabara, lakini sisi tunaona sasa vile ni uongo mtupu tu, kwa sababu depuis walisema watajenga barabara, barabara watengeneze, lakini wanaenda wanabomolea watu vitu, wanakosa fasi watakaa, wanakosa fasi watachuruza. Sasa watu wataishi namna gani? Kuko mwingine anakaa pale njoo kwa sehemu anakaa na anachuruza vitu vyake, lakini unamubomolele vitu bila kumtaarifu, bila kumuonesha sema kama utasogeza hivi wala kama utaikala hapa, ule mtu ataishi namna gani? Kila mtu analipa kodi ya nyumba ni mwile kazi, anasomesha watoto ni mwile kazi, kila kitu ni mwile kazi. Sasa unambomolea, hata maendeleo ya nchi inasema hivi ya kwenda na kubomolea watu vitu bila kuwataarifu, inatupasha huzuni sana sisi wa raia.
Labda hakuna hata siku mlikaa mkasikia habari kwenye redio meya akitangaza kusema kwamba wote ambao wako wanachuruza, ambao wana mabioski barabarani karibu ya route numero 5 ya jiji ya Baraka waondowe kabla hawajabomolewa.
Hawataarifu, walikujaka mbele walisema watabomola manyumba, na kama watabomola watasema tena tutamtaarifu mara pili tena, lakini tangia walisemaka walikuwa hawataarifu sema mama watabomola tena.
Na baada ya vitu kuchukuliwa, waliokwenda baada ya vitu kuchukuliwa vikaenda polisi, wale waliokwenda kuomboa polisi, je, walileta vitu vyao ama waliviacha ama waliomba pesa nyingi, mambo kama naye?
Kwa wengine waliwalomba pesa ya kushinda hata vitu vyao viko navyo. Kuko wengine vitu vyao vilipotea hazikuonekana. Ili yote inaonekana ni huruma. Sisi tunadhania kama polisi itachunga raia na mali yake, kama vile walikwenda na bomola vitu vya watu, wanaweza fika wanakamata wanachunga ile vitu, lakini wanakamata tena wao wanakuwa naitumia, maana yake walikuwa na shabaha ya kufanya vitu ya kuharibisha vitu vya watu.
Ulikuwa na lipi la kumalizia kutokana na hali kama hii ambayo inaleta huzuni mwakaji wa Baraka, inaleta huzuni kwa wale wazazi ambao wanasomesha watoto, wanakizi mahitaji yao kupitia kazi hizi ambazo ziko kando kando na barabara hii namba 5 ya jiji la Baraka?
Sisi tunaomba meya wa jiji wetu atuoneshe gisi tutaishi, kwa sababu hatuna kwingine kwenye tutaenda ikala, tupashe fasi yetu tutaishi kwa sisi nako gisi tutajua gisi tutalea watoto na kuwasomesha watoto, kwa sababu gisi anatuondesha hatuna nafasi yetu tutakaa.
Wamebomoa fasi zote au kuna sehemu waliacha?
Kuna nafasi wengine wale hawakawabomolea, wengine wanawabomolea, hawakubomoa nafasi yote. Wengine walikuwa wanaonelea tu hata nafasi zao ni wa mzuri, hata wana kioski ya mzuri wanabomoa tu, lakini wengine hawakubomoa.
Katikati unahisi kuna nini pale?
Kunaonekana sasa vile kuna upendelevu, kuna ile ubaguzi wa kabila, hasa wageni ndio walikwenda na wabomolewa, lakini wenye nchi yao wanabaachia. Mwenye kutumika kazi kwa serikali wanamwachia, na hao ndio wanatosha sheria. Kwa nini wanabomolewa wamona wamona wanaacha?
Kwa majina naita Elonga Makulanda Mulezi, niko président wa transporteur mwa hii ville ya Baraka, en même temps coordonnateur wa suivi ya action ya chef de l'État. Niko mwa route principale hapa na mimi.
Jana kama ni juzi tuliona polisi ilipita pita kuchukua chukua baadhi ya vitu, kubomoa makioski, sijui hali kama ile ilitokana na nini?
Bo, banasema ni oda ya maire de la ville kwa kusafisha mwingine. Haiko mubaya, ni mzuri. Kama leo tuko na bakaaji biko mubarabara wanajenga karibu na barabara, bale bakaaji kusudi batoto basome baishi pale kwa barabara, ndio wanatafutia ile 100 francs. Bakisha babomolea na hakuna kwe banabaonesha kwa batafanyia kazi, eske bataishi namna gani? Mbo enye tungelomba tu sagisi bakaaji wetu pembeni ya barabara, kubomola ni mzuri na ni mubaya. Ndasema jua nini mzuri na ni mubaya. Ni mzuri kwa kutengeneza mwingine, kwa kutakatisha mwingine na kujua kwamba eske bakibomola batatengeneza mwingine ama bataacha tu vile. Ya kwanza nasema ni mbaya juu ya nini? Ni mubaya kwa sababu batu wenye biko kubarabara inaomba mbele maire de la ville atakatishe mwingine kwa kutosha ule mwenye alikuwa anatafuta gisi ya kusomesha watoto, angalie kwanza fasi gani kwa wanaweza bainstaller kusudi shida zisifikie kwa wale watu wakaaji wenye biko na bomolea kwa barabara. Na kuna kwako ule mtu mwanakutana ndio anaweza kuwa anajenga karibu na barabara, me kama munaona kama hakuna gisi ya kumbomolea, sasa gisi munajua kama mkibomola myakuwa tayari kwa kutengeneza, munaweza mwambia safisha, kama ni usafi ndio tuko natafuta, safisha ile nyumba yako, pagala rangi, fasi zingine tunazionaka. Me wakati tafika wakati ya kubomola, kwa kubomola manyumba sasa gisi kawaida na banaanza jenga, kila mtu ataelewa, lakini kubomolea mtu na kisha basijenge, ifo kujua kama wale wakaaji wataishi namna gani.
Nikikumbuka nyuma Uvira hiyo hali ilitokea tena, walibomoa mahitaji, wakabomoa, ila hatukuona kitu ambacho walichokifanya. Huku hiyo hali meya naye pia ametangaza, na kuna baadhi ya wakaaji wa Baraka wanaambiwa kwamba kuna sehemu walibomoa na kuchukua vitu wakaenda kuvigomboa na pesa, na kuna sehemu zingine waliacha. Wanasema labda zile sehemu ambazo waliacha ndio sehemu ambazo walitoa rushwa. Wewe kwa upande wako swali kama hilo ama jambo kama la kusema kuna baadhi ya mmoja walitoa rushwa wengine wakutoa rushwa wakaachwa, kwako unaichukulia vipi?
Kukikuwa mambo ya rushwa, manake hawakuwa na nia na niaba ya kutengeneza. Juu kukikuwa wanabomolea pamoja be banastahili habastahili kubomolewa na banaacha wengine banastahili kubomolewa, ni makosa. Ye tunaweza lomba tu kubale benye biko naenda na bomola baangalie nini banaweza bomola. Kuko kitu inaweza onekana kumacho mbalabala inaonyesha tu kama ni uchafu, ile inaweza toka na huko kitu unaweza kutana inatengenezewa inapagaliwa rangi na yakuwa muda ya kusema babomole juu bajenge.
Banaweza shauria ule, banamwambia pagala rangi comme ça itoshe image ya mzuri kubalabala. Mais kama vinakuwa vya rushwa, vraiment haiwezi kuwa mzuri. Hatukufanya kazi kwa sababu ya kupewa kupana rushwa au abakufanya kazi ya kupana rushwa. Nadhani banaweza fanya kazi kwa kuonesha kiini inatuma banafanya ile kazi. Ikikuwa rushwa ni makosa sana. Na tuiswete.
Ikitokea kwa mfano imefika siku wanakuja kubomoa hapa, na wewe pia utakuwa na lipi la kufanya, maana ni maamuzi ya serikali.
Hapa ni kwangu. Kama sheria inasema babomole, ninastahili kubomolewa na wanaonesha mfano, haiko hapa ndio batanzi. Nikiona banabomola kule walianza pitisha mamistari kwa manyumba za mabloki, haiko hapa ndio watakianzi. Nikiona banakuya kabisa gisi wanakia na bomola sa kawaida, na mimi ndakubali babomole juu mimi naona ritme yenye iko.
Tupo kwenye jiji la Baraka, mpenzi mtazamaji, nahisi kwamba umesikia maoni ya watu ambao wamebomolewa mabioski yao, watu ambao wamechukuliwa vitu kupeleka kwa polisi, na watu ambao pia walienda kuchukuliwa vitu vyao kule katika hali ya kuleta suluhisho. Wengi wamelalamika sana kusema kwamba hili jambo limefanyika, meya amelifanya kwa haraka bila kuwataarifu. Huenda angewataarifu mapema na kuwapa sehemu nyingine ambako watenda, kwa sababu zile ndio kazi zao, ofisi zao ambazo zinawalelea watoto, zinawasomeshea watoto. Kwa hiyo mengi na zaidi, mpenzi mtazamaji, ulikuwa nami Rashidi Lusambo Brino mbele ya kamera, huku mtu mzima ambaye anashikilia mitambo mwenzangu ni Elfas Kibenge. Kwa mengi na zaidi, usikose kufuatilia Tanganyika TV na usikose pia kutufollow kwenye platform zetu zote zile ambazo unazijua wewe, andika Tanganyika TV pale unatupata kwa haraka. Tukutane kwenye vipindi vingine. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.